Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, ukiwa dunia nzima, pale popote unapopata nafasi ya kuitazama TV mama, huwa sisi tunashukuru sana kwa sababu wewe ni mtu ambaye unafaa sana kupitia maisha yetu sisi watu wa Tanganyika TV, vile unavyoendelea kutucheck, kutufollow, kutusapoti kwa aina na mali. Nikwambie kwamba tupo jijini Baraka na hapa ni Kibonjo ya tatu ambao kunapatikana kariere kubwa. Ukiangalia Baraka yetu watu wanajenga majumba ya kifahari na ni kipindi chetu kile kile cha ujenzi na maendeleo. Utatakiwa kujua kwamba mawe yanatoka wapi ambayo yanajenga huko chini Baraka, ni mawe yanatoka wapi. So hii kariere ni moja kati ya kariere ambayo ukienda huwezi kutoka bila mawe. Kuna kariere nyingine inapatikana wapi? Ute. Kuna kariere nyingine kule hususan watu wanazoea kuita kama 25 Maison. Pia zipo kama kariere nne, ila sisi hapa tumeamua kupiga hatua kariere ya kwanza ambayo inapatikana Kibonjo wa tatu. Sisi kama Tanganyika TV tutakwenda kuongea na mtu wa kwanza ambaye ni sekretari wa komiti ya Bakrezer ambayo inapatikana huku Kalunja ya tatu. Kwa mengi na zaidi, fata interview mwanzo mpaka mwisho ili uelewe changamoto gani ambazo Bakrezer ya mkariere ya Kalunja ya Kibonjo ya tatu wanayopitia, raha ipi pia, kitu gani ambacho waishakifanya wananufaidi, kitu gani ambacho wamenufaidi kupitia kazi yao, na wakiumwa, je, watu wa serikali wanawajali? Kwa sababu wao pia ni watu ambao wanalipa kodi serikalini, watu waamini. Na kitu kingine pia, dereva wa gari naye pia kushangazwa na tukio la kusema kwamba toka alianza kazi ya kuendesha gari kufanya matransville hajawahi kuona gari inalipa watu wa mine, ila hapa Baraka ndio sehemu ya kwanza amefika na kuona hilo jambo. So mambo yako mengi. Mimi naitwa Rashidi Lusambo Brino, kaa kando na TV yako ili pate kushuhudia interview mwanzo mwisho ambayo inahusu kariere ya Kibonjwa ya tatu.
Kwa majina naita Matebo Lambert. Mimi ndo sekretere wa hii kariere ya Kibonjo ya tatu.
Tuambie, ni toka uanze mpaka sasa hivi kwenye hii kariere, ni kitu gani ambacho ushaona wenda ni kazi na kufaa na ushafanya, ushanunua chochote kile angalau cha muhimu sana kupitia kazi yako ya mikono ambayo unaifanya?
Mbo hii kazi sikuianzia mwa hii kariere, tulianzia mkariere ya Kibonjo nani Selpa, kariere Selpa. Nilifanyikiwa kuuza amo parcele mwa hii kazi. C'est-à-dire na wengine mbalimbali matela wengine mbalimbali nisha uzauza amo.
Tukiangalia umri wako bado ni wa kwenda shule kusoma, ila tumejikuta uko hapa kwenye kariere uko unafanya kazi. Na kwa nini we ni kijana ambaye ukiangalia umri wako sawa, ila umejituma sana kufanya kazi ya nguvu, kwa nini kufanya kazi zingine mtaani au hakuna kazi?
Bo, mtaani kazi zipo, lakini kuzipata sasa si mpaka uwe na mtu ambaye atakuongoza kupata ile kazi. Lakini masomo nilikuwa rata, lakini franga wazazi zikakosekana zikakuwa kidogo.
Mwisho wa siku
Basi. Present?
hivi ulikuwa ratati mpaka maki ya kuendelesha tena au kuendelesha kusoma mpaka hivi?
Maana sikurudia tena, nirudilie 6e pour que nipate diplome.
Ndio ukajikuta
Maana wazazi walikosa franga.
sasa hivi baada ya kuacha shule na kazi yako ambayo unaendelea kuifanya kwenye kariere comme un secretaire, naweza nikasema kwamba ni hali ipi sasa hivi na zamani? Je, unaona maisha ya kidogo yana urahisi kuishi hapa town kupitia hii kazi au bado tu ugumu unaendelea, ugumu kwa vile vile, au maisha unakuwa kuna jinsi yako vizuri tu kama wengine?
Hapana, basi kazi ya hivi ni kujisaidiza tu, lakini ni magumu tu. Tunafuchama kwanza mwa hii kazi, labda tutafanyikiwa kupata kidogo kidogo, lakini labda Mungu anajalia wengine apate ile kidogo, kesho labda utafanyikiwa, utakuwa kwa mwa hii kazi, lakini labda Mungu atakusukuma mwingine kazi yenyewe utapendelea na unaachana na hiyo, unaanza tumika ile ingine.
Ya, nimesikia kwamba amesema mna komite. Kwa mfano na mimi nikitaka sasa hivi nasema hii jezi ya Tanganyika TV kwanza, siku sina jobu, naiweka pembeni kwanza, nakuja hapa hivi tunafanya kazi ili niwe mmoja wenu pia. Inaomba nini?
Mbo haina tatizo, amuma bafukuze mtu, wanahitaji mtu mwenye anapenda ikazi. Mbo utaanza kuingia humu, wanakuelekeza maelekezo namna ya vifaa ambayo utaanza kuuza humu makenkeleri, ma marto na vingine mabire bar de mine unauza vile.
Na botine unaanza tu kazi na wanakuasosie mbenzako mle mkariere.
Maana hivi ukikosa gojo hauruhusiwi kufanya kazi.
Na juu ile lijue kisha kuangukia kumugulu antuka, lijue nayo ina sumu nayo hii.
Na mkiumia hapa mnafanyeje?
Mbo tukiumia ule mwana kupenda komite inaingiaka inaangalia gisi itachangiza changiza, wanakuwa kwa hospitali kule wanakutunzisha.
Tumeona wanawake wako hapa ila wamekataa kuongea mpaka president wao aku, yani president anawasimamia msimamizi wao. Sijui hicho kitu nacho vipi, kiko vipi? Kwa hiyo kuna kamati kubwa wanaume na kamati nyingine ya wanawake, au wote kiongozi ni mmoja?
Kiongozi ni umoja, ni mwanaume, ila mwanawake kuko conseiller tu. Mwanawake tulichagua tu conseiller, lakini president anashimamia bakrezere wote na wanamke na wanaume ni mwanaume.
Mswahili akasema anachokifikiria mimi ni tofauti na unachokifikiria wewe, na changamoto zako kaka ziko tofauti na changamoto zangu mimi. Kila mtu huwa na magumu yake yale anapitia, so inaweza kuwa yakafanana, ila pakawa na tofauti kidogo. Mimi mko ba creuseur, mimi kila mtu yuko na ile ma probleme zenyewe zinamsumbuaga sana mkariere. We ni changamoto gani ambazo unakuwa unahisi kwamba zinakuchanganyaga sana ukiwa hapa mkariere?
Mbo probleme ambazo kwanza mwa siku mbili naibiwa vyombo yangu hapa. Kwenye naficha vyombo na mie kurudia kunyumba nikakia kuta vyombo bana vibeba masware, ndio nikia kuta vyombo haviko. Ndio ni changamoto moja kwanza ile, na zingine ni kuteseka teseka tu, ni kazi ya mchoko. Ni kazi ya mchoko basi.
Kazi ya mchoko. Mimi naona sasa hii
Ni kazi ya mchoko.
maboro hii inatoka wapi? Uliuza tena nyingine au?
Hii ndo nili marto mbili ndo walinibeba. Marto mbili maana hii nyingine niliuza tena, nilitoa nyingine 60,000 kuuza hii marto ya kidogo.
Na bado
Hii bado mimi hiyo haikubebewaka, hiyo ilikuwa nyingine fuasi kabaki yaka.
pole sana.
Na bire mbili zikaenda mwa hizo marto.
Labda kwa watazamaji ambao wanakufuata kupitia Tanganyika TV, na nahisi kwamba kwa nini nyinyi vijana wa Baraka mna nguvu nyingi za kutosha, ila mkiambiwa mfanye saa long ili tutengeneze barabara, kwa sababu barabara kutoka kule chini ya Venia kupanda mpaka hapa kuja kuchukua majiwe iko shagaramba gari, yani haikaikai hivi. Tumeenda wakati wa mvua, kwanza itakuwa nakuwa ngumu gari kupanda huku, na muone kwamba inaweza ikawaharibia hata nyie biashara ambayo mnapasulia majiwe mi kariere huko.
Na hata sie nao tunafanya salongo huko. Kwa mabarabara yetu ya huku yulu, siku ya posho tunaenda tunatumika, mawakati ya mvula tunatengenezaka na si. Juu kama tutengenezi salongo maiba barabara, gari hazipandaki huko. Hazipandaki kabisa.
Kwa nini msiko mnahimiza pengine timu mpaka kule chini vile juu? Mkianzia kule chini kupanda huku ni bien par rapport kuanzia huku yulo, alafu kule chini nako kukiharibika, gari zitakuwa nakosa gisi ya kupenya kule juu zifike huku. Ila huku ni pazuri, lazima mfike na kule chini pia.
Ndio, sie kuna baadhi ya wakrezeri wako na kwa washa wiko na muda wanafika kule.
Kwa majina, ongea.
Sawa, mimi naitwa kwa jina la Mangazi Bike Ombe Andre. Mimi ni mpambanaji mukariere ya Kibonjo ya tatu. Kazi ipo mzuri sana, tunapambana na kazi kabisa.
Huku ni Kibonjwa.
Kibonjo ya tatu,
Mpenzi mtazamaji, tupo Kibonjwa ya tatu. Niambie kariere yenu na miaka mingapi sasa hivi toka ianze?
hii kariere ina miaka mingi sana, pepla miaka 10 na zaidi.
Na hiyo miaka 10 una ngapi huko hapa wewe kule miaka 10?
Mimi nina miaka 7 nipo hapa.
Tukiangalia Baraka sasa hivi imeendelea, kuna mijengo mizuri ya kifahari, inaonekana mawe yanatoka hapa. Sijui mnapambanaje kwa siku, mnaweka beni ngapi, vitu kama hivyo kupitia nguvu ambazo Mungu amewapa.
Ndio kufuatana na mabene tunatia sadepa na shimo ya majiwe kama inatoka vizuri, unaweza ukapate bene moja kwa siku au kwa siku mbili unapambana na bene moja.
Na hivi unajua sasa hivi vitu vinazidi kubadilika, dolari zimepanda bei. Sijui kipindi cha nyuma beni moja ilikuwa inauza ngapi, pesa ngapi?
Kipindi cha nyuma bene ilikuwa mu 30,000, kwa sasa bene tunauzisha mu 50,000,
Beni moja inakuwa 50,000 francs ya gravier ya majini.
mu 50,000 francs ya majiwe, ya gravier ni 45,000.
Na ni kitu gani ambacho unajihisi furaha sana kuona wewe unapambana katika hali ya wengine kule, uendelee kutuletea mazingira mazuri? Je, kazi ambayo tunaifanya hapa serikali inaijua au vipi?
Serikali inajua kabisa na tunakuwa nao mara kwa mara huko, sawa vile mine Seamape ndio vitengo vya serikali vinatuangalia huko.
Na ikitokea mtu anaumia akiwa kazini, watu wa mine wanakuwa na msaada upi kwenu? Je, wanakuja kuwaona au kunakuwa hali tofauti na nyingine sana ambayo unafikiria wewe?
Tukiumia huko hakuna kitengo kimoja hata cha serikali kinatusaidia, ni sisi peke tu.
Mkisema mnajulikana serikalini, je, kuna zile tozo ambazo mnalipa kwa sababu ya udongo na kadhalika au vipi?
Tozo tunalipa sawasawa na kawaida ya serikali, ila kukiumia krezere umoya huko hakuna msaada wowote ambao wanatupatia huko.
Ni kazi sasa hivi inalipa mjini, kwa sababu Baraka zamani watu walikuwa wajengi sana, hivi ni biashara inalipa. Unafikiria nini je kuhusu vifaa? Unaona unatumia nini na nini hapa? Udongo ni mgumu sana ili kupata ya mawe, ni kitu gani ambacho mnatumia zaidi sana?
Sisi tunatumia bar de mine, tunatumia mabire, marto na sululu.
Na beni mnaipiga kwa siku ngapi?
Beni tunapiga sadepa na majiwe gisi iko mushimo. Kuna wamoja wanapiga bene kwa siku moja, wengine wanapiga bene kwa siku mbili.
Na kazi kawaida, kuna kazi zingine za wazungu wanasema mimi nitajiripoti ofisini saa 1, saa 6 ndio mapumziko. Sio nyinyi hapa kazini mnaingia saa ngapi na mnatoka saa ngapi? Au mnafanya kazi mpaka pale ambapo nguvu zitakapokwisha mnarudi nyumbani? Hamna siku kanuni ya kuingia kazini na siku ya kutokuingia kazini.
Sisi tunapambana, tunaanza kazi na 6, wengi wanarudi na 10, wengine na 11, tena 14 tunaingizana mkazi.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Itongwe Tunda Wetunda.
Una miaka mingapi huko mkariere ya hapa Kibonjo ya tatu?
Mimi hapa ina miaka 4 natumika hii kazi pa Kibonjo ya tatu.
Tuambie ni faida ipi umeona kazi nalipa au vipi?
Kwa hakika kazi nalipa, kwa maana inanisaidia na familia yangu, watoto wanasoma, wanakula, wanavaa na mimi naishi, naona ni kawaida.
Walisema kwamba mnajulikana serikalini, mnaongea na mimi, mnalipa mimi kama kawaida, ila nyie mkipata madhara fulani au mkiumia kwenye kazi wao hawawasaidii chochote. Je, mshakaa chini kama komite mkakaa na mkazungumzia hilo jambo ili kupata suluhisho?
Kwa hakika hilo tushalifanyia kazi, lakini haiwezekani kwa serikali yetu. Ila wanafika hapa wakuya kudai haki yao tunawapa, tunakapumia hakuna msaada wowote ule. Maamiko tulishatoa, hakuna msaada wowote. Na wala majibu hayatoka hata jibu moja.
Kariere zipo ngapi hapa Baraka ambazo unazijua na mna kamati ambayo inawaongoza wote au vipi?
Hapa tuna kariere 4 katika jiji ya Baraka na kila kariere inajiongoza.
Inajiongoza. Ila kuna wakati fulani mnakutana, mnashare mawazo, mnaongea.
Hiyo ilikuwa zamani, mwaka juzi. Ndio ilikuwa pamoja, ilikuwa na president mmoja tu kariere zote 4 za Baraka.
Na kwa nini zile kariere hazikuendelea kuwa mkajikuta mmesambaratika sambaratika, kila mtu anafanya kazi yake?
Kuona serikali hakuna msaada wowote, tukamua kila serikali, kila kariere jibebe yenyewe.
Naona hapa kuna kitu ambacho kimegomewa, kuna gari nilikuwa napakiza, wamekataa kupakiza udongo. Sijui tatizo ni nini, kitu gani ambacho mnashindwa kuelewana kwa nini?
Hapa hii eneo ni eneo ya mtu, sio eneo ya serikali. Na hiyo udongo wa kuya zola aina ya salungu. Ni dili ifo wauze. Ni udongo wa mwenye eneo, wauze watoshe hela.
Sawa, hakuna kazi ambayo inakosa changamoto. Changamoto gani ambazo unazozipitia kwenye hii kariere ya Kibonjo watatu?
Hii changamoto hazikosaki. Kuna siku unaweza kavunja majiwe, soko zinakosekana. Mara itakuya inakuwa kwa bei ya chini sana. Ndio changamoto zinatukumba mara kwa mara.
Kwa hiyo kawaida bei inakuwaje? Wanasema kwamba bei iko 50,000. Aidha kuna masiku ikifikia inashuka tena zaidi ya hapo, au mnachaga tu kwa sababu krizi ikiwa nyingi.
Kuna mara inashukaga kufuatana na majengo yenyewe inakuwa inasimama. Basi inabidi bei ishuke.
Na unaweza ukavunja beni kwa mfano kwa siku unavunja beni moja au kwa siku mbili unavunja beni tatu na nusu na zikafanya mwezi pasipo kupata mteja.
Mwezi inaweza ikafanya hata na zaidi ya mwezi.
Tofauti na kazi, kuna kazi zingine gani ambazo zinakusaidia kupush mtoto nyumbani apate kusoma? Kwa sababu hii ni kazi ambayo sio kama vile dagaa, ukienda kutereka kule unajua kwamba sintakosa tafunga moja mbili tatu, na nikirudisha zile dagaa nitakopa unga napata ugali. Sasa hii kuna wakati inafanya siku ngapi haiuzwi, na ikifanya siku ngapi haiuzwi, mnakuwa mnajibeba vipi kwenye maisha ya kawaida tofauti na hii job?
Kwa kweli wakati soko inasimama, unajua binadamu hakufaki kwenye kwa binadamu mwingine, unaweza kopa hata hela hata unga, watoto wanakula, na wakati utapata soko unalipa, tunajulikana, hautalala njaa huku mfanya kazi, lazima hata hela watakukopa.
Asante sana. Okay, mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, tupo mkariere ya Kibonjwa ya tatu. Mimi ni Rashidi Lusambo Brino, na hatujaishia hapo, pia tutakupa nafasi kupitia kamera yetu, maana huku tuko juu sana, juu kabisa. Kibonjwa ya tatu ni juu, ukiwa uko huku upande wa chini kule unaona Baraka yote ilivyo. So cheza na kamera zetu za Tanganyika TV tukuoneshe kariere gisi ilivyo, na kikubwa ambacho umesikia watu wamepita kujieleza shida ambazo wanazopitia, faida pia kazi yao na gisi wanavyoishi. Bro, naona upo kazini.
Ya, nipo kazini kweli.
Mwanaume anasifiwa kazi, asifiwi kula, au unasemaje?
Ya, mimi mwanaume lazima asifiwe kazi.
Na wewe ni mmoja kati ya wakrezere au uko umekuja tu kufanya kazi yako nyingine tofauti na hii?
Ya, mimi niko manite.
Uko Manite.
Ya.
Manite ndio mterme gani nyingine ile watu wakuelewi zaidi?
Manake ni mtu mwenye tuko kwenye kazi zetu ni kupakiza mawe, mabriki, mchanga, ya, vile vyote kabisa.
Ya, tumesikia beni iko mpesa 50,000, 50,000 francs congolais. Ile beni 50,000 francs congolais ndio mko franka kukulipa, ama mweba minite mnakuwa na apare yenu different ile bei ya beni.
Ya, na sisi tuko na prix yetu. Tuko na sisi na bei yetu.
Mnapangiwa au mnajipangia nyinyi?
Na sisi tunapangiwa na wakuu.
Kwa mfano hii nani, beni ya gravier mnapakizia ngapi? Beni ya majiwe na beni ya mchanga, bei ziko sawa, ziko tofauti tofauti?
Bei ziko tofauti tofauti.
Kwa mfano
Ya, bei ya majiwe kupakiza 15,000, gravier ni 25,000. Mabriki kunakuwa ile ya kabambi na ile ya kidogo kunakuwa 30, 35,000. Yeah. Mchanga nao 25,000 hivyo kabisa.
ni kitu gani ambacho ungeshauria vijana wenzako ambao mara nyingi hawapendi kujituma sana na kazi, kazi yao ni kushinda huko manyumbani tu, ila wewe naona asubuhi ikifika ndo hivyo tena unajituma kazini kupambana ili mradi upate riski. Unafikiria kesho au kesho kutwa utakuwa mtu wa aina gani kupitia hii live?
Ya, kiukweli maisha bila kazi sio maisha. Kwa hiyo napambana zaidi, napambana sana. Kama ndugu yangu Ashrafu hapo anapambana hivyo, ndio jinsi tunakuwa tunajitahidi hivyo.
Kwa hiyo pia ni mzaliwa hapa Baraka.
Hapana, mimi ni mzaliwa wa Bukavu.
Una miaka mingapi umefika Baraka?
Hapa niko na miaka miwili hivi.
Aisee, unajua Baraka kuna vijana wengi ambao wametoka sehemu mbalimbali, ila hapa kwa sababu sasa hivi tunaishi maisha ya mjini town, kila mtu ana life yake na kila mtu anajituma angalau tu kujitafutia nini riziki. Labda ulikuwa na kingine kipi cha kusema kupitia Tanganyika TV? Labda wewe ni Mkongomani, ulikuwa na lolote ile la kusema kuhusu ujenzi, maendeleo na activities zingine ambazo unaziona haziko sawa hapa Baraka, ili zirekebike ziwe vizuri zaidi?
Kiukweli Baraka ni mji inakuwa anajenga sana. Kwa hiyo tunawasapoti sana, tunafurahi jinsi Baraka nayo inakuwa vile na endelee vile vile kujenga kabisa. Na wanaume ambao hawajitumi kwenye kazi wajitahidi sana watumike.
Safi sana. Kuna gari hapa mkono wa kushoto, mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, ambayo ni beni wako anaipakiza udongo na anaiongoza ni baba hapa. Mzee, kutoka barabarani kufika hapa kuna ugumu sana, nimeona barabara kidogo haijakaa sawa na tumeenda wakati wa masika, itakuweje? Unaonaje barabara iko vizuri au vipi?
Yani barabara imeharibika mbaya sana. Yani hapa kwenye masika hapa tutakuwa nafika carrière. Tungilomba wa chef de quartier watutengenezee barabara ya kupanda mu carrière, watengeneze barabara ya maveni muko manjia tunapita kama na majiwe machantier. Tunaomba sana, tunasi sana wa chef d'avenue watutengenezee mabarabara maveni. Juu wakati ya masika tutakuwa napata kazi ku machantier, hatutafika ku chantier. Juu ya problème ya mvua, barabara itakuwa inachafuka sana maveni, antuka itakuwa mbaya sana.
Wajenzi, watu ambao wanaojenga wanalalamika sana kusema kwamba nyinyi watu wa magari mmewapandishia bei sana. Bei mlikuwa mnabebea zamani kwa tofauti na sasa, na sijui hiyo hali na nyie imetokana na nini kupandisha bei? Kwani zamani mlikuwa mnabebea bei moja kutoa hapa Mkarere kupewa sehemu ni ngapi? Au mnaangaliaga seloma Nani maumbali na kumko mnabeba majiwe?
Bo ya hiyo yani ya kupandisha bei inafatana na selon na trajet, kutatoa mzigo na kutabeba mzigo. Pia tena mataxe zinakuwa nyingi, carburant inapanda bei. Hiyo mawakati bei ilikuwa bei chini, carburant tulikuwa nauza litre moya, bidon moya tulikuwa nauza kuma 50,000, 40,000. Mais kwa sasa tuko nauza bidon ya mazutu 80,000. Hapa walitupandisha taxe batu ya nani hapa walitupandisha taxe hapa. Hapa nyoko nilikia shangala mimi najua kama gari nayo inalipaka taxe ya mine. Depuis niko transporteur, depuis nafa transporteur, siaona gari inalipa taxe ya mine. Mais hapa Baraka joko mimi nakia shangala gari inalipa taxe ya mine.
Mimi hapa Baraka unakia
Déjà sasa banapandisha ile mataxe yote, na ndio maana na tulisema tutapandisha bei ya gari. Mais bakishusha mazutu na banapoteza zile mataxe zote, transport itashuka.
litra mazutu inakuwa mgapi?
Litre ya mazutu, bidon ya mazutu inakuwa 80,000, bidon moja ya mazutu. Pia tunaingia kubalurage nako. Kubalurage unakutana mtu anapana 20,000 kubalurage. Sasa transport itakuwa ngapi? Gari itabeba ngapi? Mazutu ilipewe ngapi? Shoferi atapokea ngapi? Ndio maana tulipandisha hiyo bei, na plus de cela tuko préparation ya kupandisha bei, mais hatuyapata compromis mzuri. Ndio hivyo.
Sasa unahisi ni kitu gani ambacho ungeomba kwa wale ambao wanakutazama, kama ni kwa viongozi wa serikali na watu mbalimbali ambao wanafuata Tanganyika TV katika hali ya kutafuta suluhisho juu ya kupata solution ya hii yenyewe kunatokea, tunaweza tukafanya aje ama ulikuwa na idea gani kwa mawazo ya kumaliza hii problem?
Yani kama mawazo ningiomba wa watu wakubwa, watu wa serikali waangalie gisi watapunguza mataxe kugari. Mataxe ziko za mingi. Unakia kutana hapa course iko 50,000. 50,000 ndio course ya gari. Moyo 50,000 tunatosha mo bidomo ya mazutu. Tuko sama kwa kia kutana mtu kwa shinda ku parking anapiga course moya. Na moyo course moya tunafanya mwele madépenses yote, unakia kutana gari hakuna kitu. Jamani, tunasi watu waleta, watu watusaidie, watushushe ile mataxe, washushe kwele taxe, kwele madocuments zote ziviko na tulomba zote, tunawaomba wazishushe juu poske na shie tuangalie kisi na kupunguza bei ya wakilia wetu.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.